Kesho tarehe 9 tukutane katika uwanja wa Kirumba kwenda kuangalia burudani hii ya Mzizima Dabi. Sisi kama Simba Sports Club tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo huu na malengo yetu ni kuona tunapata ushindi katika mchezo huu. Tunakiri ya kwamba mchezo ni mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na yeye mpinzani wetu ana ubora wake, amefanya maandalizi kwa muda mrefu, lakini kama haitoshi amefanya usajili mzuri, hasa dirisha dogo hili amewaleta walete mzungu wengi. Tafsiri yake ni kwamba tayari wana kikosi kilicho bora, hivyo mechi dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini wanakuja kukutana na Simba ambayo tayari imeshaimarika, Simba ambayo ni bora katika maeneo yote, Simba ambayo tunaingia katika mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kwenda kutafuta ushindi, na tunahitaji zaidi ushindi kwa sababu Azam ametudhuru msimu uliopita. Miongoni mwa timu ambazo zimechangia Simba kupoteza ubingwa wa michuano yote ni pamoja na Azam FC, kwa maana ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Sasa hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, na ili tuthibitishe kwamba hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, lazima twende tukaifanye kazi yetu ipasavyo. Niwakaribishe wana Simba kwamba tarehe 9 kwa maana ya kesho itakuwa ni siku kubwa, ni siku ya burudani, ni siku ya mnyama kwenda kutimiza azma yake. Mechi ni saa 10 kamili na tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu jana, na tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema ili kuondoa usumbufu. Na hapa nitoe rai, nafahamu mtu atafunga safari kutoka Musoma aje Mwanza ndo afike aanze kutafuta tiketi. Option ziko rahisi kweli kweli. Kama tayari una kadi yako ya N-card, cha kufanya wewe ni kununua kadi yako kwa njia ya simu. Unatoka zako Mwanza, unatoka zako Magu, unatoka Simiyu, unatoka Geita, unakuja Mwanza tayari una tiketi yako mkononi. Na kuepusha usumbufu zaidi, kwa sababu nafahamu watu wote wa kanda ziwa wana marafiki ama ndugu Mwanza. Mtumie hela rafiki yako akununulie tiketi kabisa, ili kuepusha msongamano na vurugu muda wa kuingia uwanjani. Ibaki foleni moja tu ya kuingia uwanjani, kusiwe na foleni tena ya kukata tiketi, umalize vita kukata tiketi uje kwenye vita ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo tununue tiketi mapema kwa ajili ya kujirahisishia kazi sisi wenyewe.